Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari hii ni kuhusiana na Roman Mkatoliki kutokana na ule wimbo ambaye ameutoa hivi karibuni. Hivi karibuni Roman Mkatoliki alitoa wimbo unaitwa Nipeni Maua Yangu. Wimbo ule ulikuwa unazungumzia sana viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo mengi sana ambayo aliyazungumza katika ule wimbo. Alionyesha kuwapondea sana viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hajaonesha kusifu chochote ambacho kimefanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa ni kuwapondea tu. Aliongea mambo mengi sana kuhusiana na mabaya yanayofanyika ndani ya nchi, viongozi wanaoongoza nchi kwa mabavu na viongozi wanaoongoza nchi kinyume na utaratibu wa nchi unavyotaka. Sasa katika ule wimbo aliyoyaongea alikuwa ni mengi, japokuwa watu waliinteract sana kutaka kujua kwamba kwa nini Roma aliamua kuongea vitu kama vile na kwa nini aliamua kutunga wimbo badala ya kufocus kwa watu moja kwa moja na kuambia kila ambacho yeye alikuwa anakizania. Sasa kutokana na ule wimbo sasa tukumbuke kuwa wasanii ni vioo vya jamii. Kwa hiyo kama msanii ni kioo cha jamii, ana uwezo wa kutengeneza kitu kupitia sanaa yake, anaelimisha jamii. Kwa hiyo ndo yeye kitu ambacho anakifanya, anatengeneza wimbo ambao unaelimisha viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wengine ambao wanaenda kinyume na nchi inavyotaka. Sasa hivi karibuni pia Roman ametoa wimbo ambao unaitwa Mimi ni Nani. Katika ule wimbo ameongea vitu vingi sana, lakini watu wengi wamekuja kuchunguza kwa umakini, wakasema kwamba katika wimbo huu Roma ameonesha ameficha sana, amepiga fumbo moja kubwa. Katika kulipiga hilo fumbo hajaenda nje na uzungumziaji wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa katika ule wimbo pia kumbe watu wamezungumza kwamba bado anazidi kuwaongea viongozi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Sasa kutokana na ule wimbo sasa, mimi kama mwanahabari wako Mr. Mzawa Mzawa Media, nimeamua kuchambua wimbo huu ili niweze kukuletea maneno machache ambayo nimeona yana maudhui mazito ndani ya wimbo huu. Kwa hiyo kupitia maneno niliyoyachambua na wewe pia itakusaidia kutambua kwamba huu wimbo Roma alikuwa anamaanisha nini. Wengi wamekuwa wakikurupuka sana kwa wimbo ambao ameutoa Roma. Wameshindwa kuelewa kwa sababu mle ndani amezungumzia mambo ya vifo. Amesema kwamba alimuua Mkapa. Akasema pia alimuua Nyerere na amekuja kumuua John Pombe Joseph Magufuli. Sasa katika kuwaua wale viongozi bado akaendelea kusema kwamba ni nani anafuatia kwa sasa. Yale yote ameyafanya ili kutaka kujua watu kwamba yeye ni nani. Ndio maana jina la wimbo wake linasadifu kuwa yeye ni nani. Kutokana na vifo ambavyo amevifanya katika wimbo wake, ameuliza watu watambue kwamba je, kama yeye sio kifo mwenyewe, yeye ni nani? Sasa kwa maneno ambayo nimekuletea kwa siku ya leo hapa, naomba yasikilize kwa umakini, ambapo nimechambua maneno mengi, nimeweka yale maneno ambayo ni keywords, ni point za kwenye wimbo wake. Kwa hiyo utafuatilia kwa umakini yale maneno, baadaye wewe ndio utakuja kuniambia kuwa kama umeelewa kitu ambacho alikuwa anakizungumza mle ndani, utaniambia kwamba mimi nimeelewa hiki kwa kudrop comment katika channel hii hii ya Mr. Mzawa, ya Mzawa Media, hapa hapa kwenye video hii. Naomba usisahau kusubscribe katika channel hii na ugonge like hapo, ucomment ili uwe wa kwanza kupata notification siku nyingine tukiposti vitu kama hivi. Kwa hiyo kabla tujaenda mbali na kabla sijaongea sana, naomba nikuachie huu wimbo uweze kusikiliza kwa umakini zaidi kwa kila ambacho nimekichambua. Ukishavipata vile ambavyo nimevizungumzia mle ndani, ukishavipata vile ambavyo nimevichambua ambavyo vimezungumzwa na Roma mle ndani, ndo una uwezo sasa wa kutoa komenti yako, utuambie kuwa kwa ulichoelewa wewe, kama Roma kweli amezungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kipi hasa ambacho alikuwa anakilenga? Kwa sababu wimbo unaonekana uko kwenye mafumbo sana. Kwa ukisha kielewa hicho, basi na wewe ushare mawazo yako kwetu, tuweze kujua kwamba wewe ulichoelewa na hicho ambacho ameelewa mwingine kinaendana. Kama vitaendana, tutakuja kuunganisha zile comments za watu mbalimbali tupate kitu kimoja. Tuelewe kwamba kwa sababu Roma hajajibu chochote, kuna watu Wamecomment katika wimbo wake, wanamuuliza umezungumzia vifo kwamba umewaua viongozi na unauliza pia ni nani atafuata. Kwani ni nani anafuata? Na kwa nini umezungumzia vifo vifo alafu natuuliza wewe ni nani? Watu wamedrop comment zao nyingi sana katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Wamemfuata inbox wengine kutaka kujua. Mimi mwenyewe hapa nimemfuata inbox, mimi kama Mr. Mzawa kutaka kupata taarifa kamili. Nimemfuata inbox lakini hakutaka kunijibu kila ambacho amekizungumza kwenye huu wimbo. Yeye mimi nimemtumia comment, nitakuwekea hapa hizo message uweze kuziona pia katika video hii, kwa sababu nilimuuliza hapo Mr. Roma inakuaje, akasema ni fresh mzee baba Mr. Mzawa, vipi? Poa. Nikamuuliza kwamba bana, ngoma yako tumeipata inaitwa Mimi ni Nani. Kwani wewe ni nani? Umeona? Sasa mimi baada ya kumuuliza hivyo, yeye aliniambia kula chuma hicho. Umeona sasa alivyo na maajabu jamaa. Kwa hiyo tumejaribu kufuatilia wale pia ambao wali drop comment zao hawajajibiwa pia, hajaweza kuwajibu. Umeona? Kwa hiyo katika yale ambayo ameyazungumza watu wengi sana wameinteract na kutaka kujua, kwa sababu wimbo watu wengi hawajauelewa. Na mimi hapa nimejaribu kumfuatilia ili nimuulize maswali mengi kuhusiana na wimbo wake, ili tuelewe ni kipi ambacho yeye alikuwa amekusudia katika ule wimbo ambao ameuleta. Kwanza naomba nisiwe mwongeaji sana, naomba nikuachie kwanza kipande cha maneno ambayo nimeyachambua uweze kuyasikiliza kwa umakini, kisha nitarejea. Na wewe pia baada ya kuyasikiliza haya maneno, naomba udrop comment uniambie pale umeelewa nini. Najua utaelewa kwa sababu haya nimeyachambua, sio wimbo mzima. Wimbo mzima unachanganya. Hapa nimechambua vitu vichache tu ambavyo ukisikiliza kwa umakini unaweza ukaelewa pia. Kwa hiyo kutokana na wewe utakavyoelewa na mimi nilivyoelewa, nikigeza zile information tutatengeneza kitu kimoja. Alafu baadaye nitawaletea Roma hapa hapa, nitamtafuta, nitamleta kwenye exclusive interview ya Mzawa Media, tutamhoji pia na yeye atuambie, alafu tupate majibu. Naomba kwanza usubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, usisahau gonga like, pia naomba ucomment kwa kuongea kitu ambacho umeelewa katika hii kula chuma hii.
Mnaikumbuka ajali ya MV Bukoba? Chanzo ni mimi nikaua watu 1000. Hata Nyerere hakufa kwa kansa ya damu. Najidanganya na wengi hamjanifahamu. Nilimua mwalimu kwa Uingereza. MV Spice ile ajali ilitengeneza, na hata Lulu ni bure tu mlimfunga. Mimi ndo lemua marehemu Steven Kanumba. Muda Kigoma sumu naua kwa kisu, kipindi niko Dodoma nitaka kumua Lissu. Kila mkoa, kila nchi natembea. Nilienda Afrika Kusini kamua Ngwea. Malaria ilimuua Langa sete kweli hamnijui. Mimi ndo nimemuua ule mwamba Lusanga Muheza Tanga. Naikumbuka ile ajali ya Sharo milionea, mimi ndo nilipindua ile gari. Na Mkude nikamwacha Zuge Tanga, nikamfuata Ude Ude South, akasema si uje na huku umuue Ruge. Sikufanya jinsi, nikamfuata mchizi. Je, nani anayefuatia saizi? Mimi ni nani? Israeli mtu wa roho. Mimi sio Israeli, mimi ni nani? Mimi sio Mungu, mimi ni nani? Labda mtume au Yesu. Mimi sio hao, mimi ni nani? Ni mimi ni nani?
Wenzetu basi jambazi.
Sio jambazi, mimi ni nani? Wewe ndo kifo mwenyewe. Mimi sio kifo, mimi ni nani? Shetani we pepo toka. Shetani, mimi ni nani? Mimi ni nani? Hivi mnadhani mimi naumia nikiona mnalia, ama mnadhani mimi nahofia nikiona mnafia? Je, mimi ni nani? Au mnadhani mnaweza nizuia? Haiwezekani, nawaambia hadi nimalize dunia. Sina mipaka, ndo maana nikautoa uhai wa Mkapa, na mpaka mnazika sikusita tena kumfata Magu. Na nilikuwa na ghadhabu nikaondoka na roho yake na nchi nzima ikastaajabu. Dantu, Complex, Banza, Vivi, Mesbi, JB, Gomba, Chizi. Niliwaua Tanganyika wakalia, hata Bi Kidude, Maalim Seif wa Zanzibar waliumia. Mbala Mwezi nilimua usiku sana. Samu kweli sikutaka kumua mchana. Kwa mzee Majuto sikutaka kutumia bunduki, wengi hamkumbuki jinsi gani nilimua Sajuki, mnasahau. Ndio maana mnayasingizia maradhi eti corona. Come on, mimi ndo nimemua Kijazi. Hata ukisema eti unikwepe njia hii upiti, wengi wamekwepa Coco Beach, nimewaulia Kibiti. Je, mimi ni nani?
Au ndo yule tunayemgoja?
Mimi sio huyo, mimi ni nani?